Walikuwa kwa madhubuti baadaye vile vile vita na kule mwanzo waliteswa. Hawa watu wa Nabii Musa nao walikuwa ni watu wanaweza kumwambia Nabii Musa jambo lolote, hawamheshimu sana. Tumefahamiana eh? Wamekaa kama sisi Wazanzibari. Si Wazanzibari hata watu wakikushabikia wanakupiga makofi, usishughulike sana, iko siku waweza kukutukana vile vile. Hilo halina mpango wote. Mimi nimeshawajua vizuri jamaa zangu nyinyi Wazanzibari. Mimi hata ukinishabikia ukakata viuno pale na kuangalia sema huyu anaweza kanitukana wakati wote. Sitaki ushabiki chochote, mimi nakwenda tu katika hali ya kawaida, ukiniunga mkono sawa au ukinipinga sawa, kwa sababu najua nyinyi mara mnasema udhina min qabli an ta'tiana wa min ba'di ma jitana. Twende mbele.
Qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayandhura kaifa ta'malun.
Qala, akasema Nabii Musa, msikate tamaa, asa rabbukum, huenda Mola wenu. Na neno asa linakuja kwa kuweka matumaini, si kwa kuweka kukata tamaa. La taktuluhu asa an yanfa'ana. Asa wasema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Asa ni neno la matumaini. Asa rabbukum, huenda Mola wenu, inatarajiwa Mola wenu, kuna matumaini kwamba Mola wenu an yuhlika aduwakum, kuangamiza maadui zenu. Nabii Musa alishaliona hilo, lakini hakulikata kwamba Mungu atakuja kuangamiza. Mungu akasema asa. Kwa nini kaweka asa? Hataki kumwamulia Mwenyezi Mungu jambo. Lakini Nabii Musa alishahisi kwamba Mungu atawaangamiza hawa watu wa Firauni, lakini hawaambii msio na wasiwasi, hawa wataangamizwa tu. Hatoi matumaini namna hiyo, kwa sababu ni mambo ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hataki kuwa mganga wa kienyeji, nakupa dawa hii mimi kun fayakun, kama ukupona hii njoo nitukane mlangoni kwangu, njoo nitukane. Hii anakupa matumaini kupita kiasi? Hapana. Nabii Musa asema asa rabbukum, huenda Mola wenu an yulika aduwakum, akawaangamiza maadui yenu, maadui zenu, wayastakhlifakum fil ardi, na akakutawalisheni nyinyi katika dunia, ndio mkawa makhalifa. Wayastakhlifakum, akakutawalisheni nyinyi mkawa watawala ni nyinyi fil ardi, fayandhura, kisha akatizama kaifa taamaluna, vipi mtafanya. Na hili nalo la kuzingatia, usifikiri kaangamizwa adui ukapewa wewe nafasi basi tena wewe ujiachie tu. Fayandhura kaifa taamaluna, atakuja atizame naye Mwenyezi Mungu mtafanya nini na nyie. Mnaweza kuwa huko nyuma mliteseka we, mkapewa nafasi na nyie mkaanza kutesa wenzenu. Tutulie nini? Haya, tukae hapo hapo. Nasema mnaweza nyinyi mkawa mmeteseka sana, mkapambana na mtu au mkapambana na uongozi mkauondoa, ikatarajiwa nyinyi mje mkae tena mfanye vizuri, na nyinyi mkarudi mkafanya yale yale mabaya. Na hii tunaiona hata misikitini. Mwanza kutoa watu wasema hii kamati mbaya ya msikiti ovyo, tufanye mapinduzi. Wanasema vijana tu wanafanya mapinduzi misikitini, mnakwenda mpaka mnaupindua uongozi wa msikiti, mnakaa nyie, alafu na nyie tena mnakuja mnaingia migogoro vile vile, mnahitaji tena kupinduana. Kwa sababu mapinduzi yanahitaji yale mapinduzi ya kwanza yanahitaji mapinduzi ya nini? Ya pili. Hata kwenye siasa mnasema bwana mbunge huyu hafai, huyu mwakilishi huyu hafai, diwani huyu hafai, tumuondoe. Mkajikusanya wewe, mkamuondoa, mkaweka mwingine. Ile mwingine naye anakuja kufanya zaidi kuliko yale yule mwanzo. Msema ehe, tumekiuka mkojo, tumekanyaga nini? Mavi. Mwingine ndio yule yule hafai, aondolewe. Na mnaweza kujikuta kila baada ya miaka 5 mnabadilisha mtu na bado kila anayekuja hafai. Kwa hivyo ni jambo la kuzingatia hilo. Fayandhura, basi atatazama Mwenyezi Mungu kaifa taamaluna, nyie mtafanya nini na nyie, pamoja kwamba mlitoka kwenye udhalili, lakini je, hamtorudia makosa? Tufike hapo kwa leo. Wallahu aalam. Tutakuja kuanza wapi?